I want to thank God because of this opportunity the Lord has given unto us. Yes, to meet here again, and we thank God because of His grace. I want to say thank you for His grace. Nataka kushiriki pamoja nawe jambo fupi sana, kwa sababu kuna mtu mmoja kwenye YouTube ameniuliza swali hili na ningependa pia kutafakari pamoja nawe nikikuletea pia nikimjibu pia hilo neno, na naamini kwamba hilo swali na Mungu atakubariki. Kuna jambo aliniuliza kwamba je, kuna wokovu wa zamani na kuna wokovu wa leo? Maana zamani Mungu alitembea zaidi, lakini wakati huu Mungu atembei. Na nikaangalia hilo jibu nikaona kweli ni swali ambalo kweli linahitajika jibu. Maana aliniuliza, "Pastor, naona kwamba unahubiri mambo ya Mungu vizuri, lakini napenda nikuulize swali. Je, kuna wokovu wa zamani na wokovu wa leo?" Mimi nikamwambia kwamba nikamjibu ndio kwa inbox, lakini nikataka pia niongelee mahali hapa pia hilo swali. Maana hakuna wokovu wa zamani na hamna wokovu wa leo. Wokovu ni ule ule tu, ni ile kwamba watu wamebuni tabia zao. Na kwa sababu ya hiyo tunaitaka kushiriki na wewe nikimjibu yeye, pia wewe ukibarikiwa mahali ulipo siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe kwanza ndiposa tuendelee, maana maombi ni kila kitu. Prayers is everything. In everything you do, remember to pray. Pray in the morning, pray every time. Meditate about God, meditate about prayers, because those who prayed, they are victors in their lives. Wao ni washindi. Na kwa sababu ya hiyo nataka tuombe pamoja nawe kwanza ndugu yangu, ili kwamba tuendelee. But our dear Heavenly Father, I want to thank you this moment. I want to thank you, Father, for your grace. I want to thank you for your mercies. I want to thank you, Father, because of your power. I want to thank you, my Father, because of anointing. Thank you, King of Glory, because of you, you are the only one God who gives us life, my Father. We are here today. I'm here the way I am today with my listeners, with everyone who is watching me, wherever he is, my Father, or she is. I know, my Father, you have given us life, my Father, to live so that we may give you the glory. This moment, my Father, as I share with your people this word, I pray, my Father, that you are going to minister to each and every one of us in the name of Jesus Christ, wherever he is, in the name of Jesus. Now I welcome the Holy Spirit of God. And if there is somewhere, my Father, we have gone astray, we are wronged, we are sinners before you, forgive us. And Father, I pray that God, you may bring us to the way. I thank you, my Father, because when I answer, you are the one who asks me this. You are going also to bless many of us today in Jesus' name. And everyone who is going to watch this is going to be blessed in the name of Jesus Christ. Father, we thank you and we honor you. There is none who is like you. In Jesus' name I pray. Amen. My name is Pastor Favor Mbarikiwa. I know that many people, they know me. And I know that if it is your first time to log in my YouTube, God bless you. Just subscribe and share, and God is going to bless you. We want to see this question that my brother asked me asked about salvation, the old salvation and the new salvation. So nikamjibu nikamwambia kwamba hamna wokovu wa zamani na hamna wokovu wa sasa. Wokovu ni ule ule tu wa kitambo na ni wokovu wa sasa bado. Mungu ni ule ule jana, leo na hata milele. Mtu ndio ubadilika na mtu ndio ubuni tabia zake. Maandiko yanasema namna gani kwenye kitabu cha Mhubiri? Kuna mahali Yesu Mungu anasema kwamba alimuumba mtu akiwa mkamilifu, lakini mtu alibuni tabia zake, ama alibuni vitu vingi, ama alitafuta vitu vingi, ana ujuzi wa vitu vingi. Na kwa sababu ya hiyo mtu anaona, unaweza kuona kwamba wokovu wa zamani ni kana kwamba ulikuwa muhimu kuliko wokovu wa sasa, lakini wokovu ni ule ule wa zamani na wokovu wa saizi ni kitu kimoja. Ni ile kwamba tabia za watu ndizo tofauti tu, ndio yani wanabuni vitu vingi tofauti, lakini wokovu ni ule ule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu, kwanza unayenisikiliza popote ulipo, nataka nikujibu ya kwamba wokovu ni ule ule, lakini watu ndio wamebuni tabia zao na njia zao tofauti, lakini wokovu ni ule ule. Ni kuokoka ni kumwamini Yesu kwamba ni Bwana katika maisha yako. Unaamini kwa moyo wako ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, na kisha unamkiri kwa kinywa chako, nawe unaokoka. Hivyo tu. Na maandiko yanasema kwamba imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mapya yamekuwa mapya. Wokovu Wokovu, jambo la kwanza, nikianza kujibu jambo hili tutaangalia kitabu kile cha Acts ama kitabu cha Acts. Tutaangalia kitabu cha Acts ama Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wake ni wa 9 mstari wa 15. Inasema hivi, pointi ambayo naweza nikasema hapa ni kwamba wokovu ni sharti ubadilike. Wokovu ni lazima ubadilike. Wokovu wa aina yote ambaye haubadiliki, ule sio wokovu. Mtu yoyote ambaye ameokoka huwa anabadilika na huwa anakaa vile Mungu anavyotaka. Na mara kwa mara hii haiji kwa sababu ya kupenda ama wewe ujilazimishe kufanya vitu, lakini wewe inakuja automatically katika maisha yako. Yaani wewe unapompokea Yesu Kristo, Roho Mtakatifu pamoja na Mungu huwa wanafanya makao ndani ya maisha yako. Na kwa hivyo tabia zako za zamani huwa zinaondoka. Tabia zako za zamani, labda ulikuwa mtu mbaya, ulikuwa mtu mlevi, ulikuwa mtu muuaji, ulikuwa mtu wa vita, ulikuwa mtu kiherehere, ulikuwa mtu ambaye unakaba watu koo. Maisha hayo hubadilika. Na wakati maisha haya yanapobadilika, unakuwa mtu mzuri, unayempendeza Mungu, mtu mpole, kwa sababu Mungu ameingia ndani yako. Yaani mtu yoyote ambaye ameokoka hatakaa na tabia zile za zamani. Mtu aliyeokoka atabaki ameokoka, na kuna vitu hubadilika. Ndio unaposhangaa mtu alikuwa muuaji lakini ameanza kuwa mzuri. Mtu alikuwa ni msharati lakini amekuwa mzuri. Mtu alikuwa na tabia ajabu ajabu lakini amekuwa mzuri, kwa sababu wokovu umeingia ndani yake. Kitabu cha Matendo mlango wa 9 mstari wa 15, nitasoma kitabu changu hapa, nasema, but the Lord said to him, go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, kings and the children of Israel. Huyu ni Paulo ambaye Mungu anamjibu nabii akimwambia nenda kwake, anamwambia Anania, wewe nenda kwake tu, maana nimemchagua kuwa chombo changu mimi ili alipeleke jina langu kwa mataifa. Mstari wa 16, for I will show him how many things he must suffer for my name's sake. And Ananias went his way and entered the, wacha niruke hapo, tuende kwenye mstari wa 20. Inasema kwamba immediately he preached the Christ in the synagogue that he is the Son of God. Kwa hivyo huyu Paulo ukiangalia mstari wa 15 mpaka mstari wa 21, ukiwa na wakati wako napenda ujisomee, maana sina wakati wa kutosha wa kuweza kukueleza hayo na kufuatilia. Lakini nataka nikuambie hivi, ukiwa na wakati wako ufuatilia vizuri. Nimesema hatua ya kwanza, wokovu, ukipokea wokovu lazima ubadilike. Hamna excuse. Ikiwa umeokoka na bado unafanya tabia zako zile za zamani, basi haujaokoka. Bwana asifiwe sana. Wewe kama wewe ulikuwa mtu wa vita, wewe ni mtu wa balaa, unapenda kupigana kule nje. Wakati umeokoka, ile kupigana huwa kunaondoka. Na si kwamba utafanya kwa kutaka, lakini huwa nguvu za Mungu ambazo zimeingia ndani yako na wokovu ambao umeingia ndani yako huwa unakubadilisha automatically. Kwa hivyo unakuwa umeokoka automatically bila kutaka. Paulo alifuatilia wale watu wenye wanafuata njia hii ya wokovu, akachukua kibali kwa wakubwa ili kwamba aende akawaangamize wanaofuata njia hii. Na maandiko yanasema kwamba Yesu alipochoka na tabia zake na akasema kwamba mahali pamefika, lazima huyu mtu aokoke. Maandiko yanasema namna gani? Yesu alimpiga na nuru fulani ambayo ilimfanya akawa kipofu, na akaamrisha huyo nabii Anania aende kwake ili kwamba akaweze kumuonyesha kile anachokipasa kufanya. Na tukiangalia mstari wa 20 unapata sasa baada ya kuombewa ile ikatoka, yani macho yake akafunguka. Maandiko yanasema kwamba pale chini mstari wa 20 alianza kuhubiri, alihubiri pale pale Yerusalemu akisema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kwa maneno mengine, wokovu ulipoingia ndani ya Paulo, kile kilichoonekana kwamba wokovu umeingia ndani yake ni kubadilika aliyobadilika. Na kubadilika aliyobadilika ndiyo ilionyesha kwamba yeye ameokoka. Mtu yoyote ameokoka lazima tabia zake ziambatane na wokovu. Mtu utaniambia leo kwamba umeokoka leo, umeokoka uko vizuri, unampenda Mungu na kuna tabia za ajabu ajabu kwa maisha yako, wewe haujaokoka. Mtu ambaye ameokoka huwa anaonyesha kubadilika na huwa inakuwa automatically ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unayenisikiliza siku ya leo, ukiona mtu anafanya vitu vya ajabu ajabu kwa maisha yake, basi hajaokoka. Wokovu ni kubadilika. Hiyo ni jambo la kwanza, wokovu ni kubadilika. Jambo la pili, Ukiwa kwenye wokovu, kila kitu kinakuwa kipya. Yaani mambo yaliyokuwa ya kale huwa yanapita, yanakuwa kwamba ni mapya ndiyo yanayoingia. Mtu akiwa katika Kristo Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Jambo la pili ni kwamba ujue, ukae ukijua kwamba mambo ya kale yanapita. Wakati wokovu unaingia ndani yako, mambo ya kale yanakuwa hayana nafasi katika maisha yako. Yale mambo uliyokuwa ukiyafanya kitambo, iwe ni mila, iwe ni desturi, iwe ni vitu kadhaa ambavyo ulikuwa ukifanya, uende kama ulikuwa ukienda bar, unalewa, katika maisha yako na utapata kwamba vile vitu havipo tena. Vile vitu havitakuwa tena kwa maisha yako, maana kila kitu kimekuwa kipya. Ya kale yanakwenda, unakuwa umefanya nini? Umefungua ukurasa mwingine katika maisha yako. Huo ndio wokovu. Wokovu ulikuwepo wakati wa zamani, na huo ndio wokovu bado upo mpaka leo. Mtu aliyeokoka ataonekana kwa matendo yake. Maandiko yanasema namna gani? Hatua ya tatu, kabla niende kwa hatua ya tatu, Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, huwa napenda mstari sana. Anasema, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, all things have become new. Unaona, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, baada ya kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kabisa ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu na kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kile kinafuata ni kwamba wokovu unakuingia ndani yako na kila kitu kinakuwa kipya. Ya kale yanapita. Dhambi ambayo umeifanya pale zamani, labda wewe ulikuwa msagaji, labda ulikuwa mtoaji wa mimba, labda ulikuwa ni mlevi, labda ulikuwa ni msengenyaji, labda ulikuwa ni shida, wewe ndio ulikuwa ukionea wenzako balaa, yani ndio ulikuwa ukiwafanyia wenzako vibaya, una roho mbaya au wapendi wengine. Mungu anaondoa kila kitu pamoja na dhambi zako zote, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo kile kitaanza kuonekana ndani yako ni ule upya wa maisha. Jambo lingine, maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana, kuna mstari unaosema mahali ya kwamba wakati tunamkiri Yesu Kristo kama Bwana, tukimwamini Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu wao wanafanya makao ndani yako, kumaanisha kwamba yule mfalme ambaye alikuwa akikalia roho yako sasa hayupo tena. Yule ambaye anakalia moyo wako sasa anakuwa ni Yesu, ni utatu wa kiungu, na hautakuwa na Mungu ndani yako na kesho hii ni kupata kwa usharati. Si utakuwa umekaliwa na Yesu ndani yako, kesho hii nimekupata wewe ndio unawaua watu. Utakuwa umekaa katika wokovu, kisha kesho hii wewe ndio unawaharibia watu wengine kazi na kuwaharibia watu maisha. Hapana. Itakuwa si Mungu tena yuko ndani yako, bali ni kitu kingine kinakaa ndani yako. Lakini kama Yesu anakaa ndani yako, tunatarajia wivu hautakuwa ndani yako, masengenyo itakuwa ndani yako. Wakati wengine wanapoinuliwa, wewe hautaona kwamba ingekuwa ni wewe, bali utashukuru pamoja na wanaoinuliwa na kusema Mungu zidi kuwapandisha, na wewe uambie Mungu, na Mungu wewe nipeleke hatua nyingine. Kwa hivyo wakati Yesu anakaa ndani yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, Mungu anakaa ndani yako, lazima utafanya kile ambacho ufalme unataka. Maandiko yanasema namna gani? Mungu ni mtakatifu, na yoyote ambaye yuko yani Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo sisi zote tunapaswa kuwa watakatifu. Kama Mungu ni mtakatifu, tunamwamini Mungu, basi hautaniambia kwamba kuna dhambi itazidi kutawala ndani ya maisha yetu. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko ndio Paulo anaambia Wakorintho ya kwamba imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wokovu ndio huo sasa. Mambo yanakuwa mapya. Mila inakuwa haina uwezo ndani yako, dhambi inakuwa haina uwezo ndani yako, kila kitu kinakuwa kipya. Paulo alipookoka, Yesu, wakati alipookoka akajua Yesu ni Bwana, akakiri ya kwamba kabisa Yesu wewe ni Bwana. Unajua ilikuwa namna gani? Alianza kutangaza habari njema, maana kile kilichokuwa ndani yake ilikuwa ni Mungu, na kwa hivyo hangeweza kukaa kwa njia zile za zamani. Ndiposa akatangaza akasema namna gani? Sasa Yesu ni mwana wa Mungu, bila uoga. Alikuwa amekuja kuwaua, lakini sasa anatangaza akisema Yesu ni mwana wa Mungu. Huo ndio wokovu. Wokovu ni kubadilika. Kama hujabadilika, unamhitaji Yesu ndani yako. Unahitaji Yesu atawale maisha yako. Kama wivu ndio umekujaa, Masengenyo ndio yamekujaa, kupiga watu vita ndio kumejaa kanisani, wewe ndio unapiga watu vita, wewe ndio uko vile ulivyo. Unahitaji Yesu ndani yako, haujaokoka. Uokoke kwanza, uokoke kwanza, ubadilishwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa kuna wimbo unaimba kwamba amenibadilisha Yesu, tulikuwa wabaya kuliko wewe, lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana kwa sababu ya kile ambacho tumefanywa kuwa. Bwana asifiwe sana. Kitabu ambacho ni cha mwisho ni kitabu cha Mathayo, mlango wake wa 7 mstari wa 16, ambaye inasema kwamba mtu hutambulika kwa matunda yake mwenyewe. Kitabu cha Mathayo nitakisoma maana niko na hiyo na Biblia hapa. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 16. Mstari wa 16, neno la Mungu linasema ya kwamba you will know them. Wacha nianzie 15. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes or fig from this? Bwana asifiwe sana. Nataka niseme hivi kwa ufupi ya kwamba maandiko yanasema kwamba tutawajua kwa matunda, kwa matendo yao. Tutawajua kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wokovu utajua mtu ameokoka kanisani. Utamjua mtu ameokoka kwa maisha yake ya kila siku. Na pia utamjua mtu ameokoka pale nyumbani. Ukitaka kujua kwamba mtu ameokoka vizuri, uliza mke wake. Na ukitaka kujua kwamba mke wa mtu ameokoka, uliza pia mume wake, ama watu wa nyumbani kwake, ama watu wanaofanya kazi na wao, ama maisha yake ya kila siku anayoyaishi, ndio huonyesha mtu kuwa ameokoka. Si kwamba kuja kanisani. Kuja kanisani mtu atakuja na suti, mtu atajifanya holy ndani ya kanisa, lakini tabia zake kule nje ni tofauti. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba manabii wa uongo tutawatambua kwa matunda yao. Pia mtu ambaye ameokoka utamjua kwa matunda yake, utamjua kwa matendo yake. Mtu aliyeokoka utajua kwamba huyu ameokoka. Kwa hivyo siku ya leo, mtoto wa Mungu na wa kike wa kiume, popote ulipo, nilikuwa namjibu ndugu yangu hapa aliyeuliza swali hili, lakini pia ni muhimu kwako kutambua hayo ya kwamba wokovu sio kwenda kanisani tu. Wokovu sio kwenda kanisani. Wokovu si kwenda kanisani tu. Hautajua mtu kwa sababu leo amevaa nguo nyeupe, ameenda kufanya huduma kanisani, ama amesimama pale kuwa ni mchungaji. Utamjua kwa matunda yake mwenyewe. Utamjua, uliza watu wa nyumbani kwake. Je, huyu mchungaji ni mchungaji? Utastuka sana kwamba si mchungaji. Utauliza kwamba je, huyu dada ameokoka ama ule ndugu ameokoka? Utashangaa sana kusema yule hajaokoka. Mtu utambulika ameokoka kwake nyumbani. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa kwake nyumbani na pia kwa mienendo zake utajua kwamba huyu ameokoka. Utajua mtu kwa sababu amekuja kanisani siku ya kwanza, umemwona kwa kanisani. Kuna watu wanakaa makanisani lakini wakiondoka ni vitu vingine tofauti. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwamba tutawajua kwa matendo yao. Paulo alipookoka tulimjua kwa matendo yake, kwa sababu alianza kutangaza habari njema na alisimama hivyo kidete mpaka siku ya mwisho. Hakulegea, hakurudi nyuma, alikuwa hivyo mpaka mwisho. Wokovu ni kubadilika, wokovu ni kuishi katika ule upya wa maisha ambayo tumeupata. Leo hii jiulize, je, kuna tabia za ajabu ajabu zinaonekana kwa maisha yako? Je, bado unatamani washarati? Bado wewe unatamani pombe? Bado unapatikana kwa scandal tofauti tofauti kwenye maisha yako na umesema umeokoka? Basi unamhitaji Yesu tena katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na naamini kwamba Mungu wa mbinguni atakutana na maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi hali imekuwa namna gani, Mungu atakutana na wewe tena, atakubadilisha tena na atakujaza upya kwa jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kwa mengi zaidi nifuatilie sana kwenye YouTube na Mungu atakubariki sana. Kama Pastor Favor Mbarikiwa. Mungu awabariki sana kwa kunisikiza na kwa kunisikiza na kusikiza kile tumejifunza siku ya leo. Nitaleta vipindi vingi sana kuhusu wokovu, na kama mtu atakuwa na swali lolote, wewe niulize tu. Na pia namba yangu ya simu ni 0716 146 133. Unaweza ukanitafuta pia kwa njia hiyo, kama ule ndugu aliyeniuliza kuhusu wokovu wa zamani na wokovu wa sasa. Je, kuna tofauti? Je, kuna tofauti? Na niposa nimechukua nafasi hii nimjibu yeye na pia nishiriki pamoja na wewe. Na kwa hivyo kwa kuanzia sasa na kuendelea, kwa muda mfupi ujao, nitakuwa nashiriki pamoja na wewe sana kuhusu wokovu, kwa sababu jambo la kwanza nikimalizia, wokovu ni kubadilika. Jambo la pili, mtu akiwa na wokovu kila kitu ni kipya. Jambo la tatu, tunatambulika kwa wokovu kulingana na vile tunavyotenda. Hatutambuliki kwenda kwa sababu tunaenda kanisani, lakini maisha yetu ya kila siku ndio tutambulisha kama tumeokoka. Mungu akubariki sana hadi kipindi kingine. God bless you. Subscribe, then share, and God will bless you. Amen, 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 amen. Shalom. God bless you.